Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Sauti Digital. Karibu sana katika mwendelezo wa kuangazia maisha ya watakatifu. Hii leo Mei 13, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote linafanya kumbukizi ya maisha ya Mtakatifu Servasio, askofu ambaye alipoteza maisha mwaka 384, lakini pia Mtakatifu Yohani Mnyamavu ambaye alikuwa askofu na aliyepoteza maisha mwaka 558. Karibu sana uungane nami mwanzo hadi mwisho tupate kufahamu historia fupi ya maisha ya watakatifu hawa. Jina langu ni Joseph Gelvas, twende pamoja hadi mwisho. Tuanze na Mtakatifu Servasio, askofu ambaye alipoteza maisha mwaka 384. Mtakatifu Servasio alizaliwa Armenia nchini Uturuki. Alikuwa mtu mwenye elimu kubwa. Aliishi wakati wa Mtakatifu Atanasi wa Alexandria. Servasio alimtetea Atanas na imani Katoliki katika mtaguso wa Sardika nchini Bulgaria mwaka 342. Tena alihudhuria mtaguso wa Rimini nchini Italia mwaka 359, akiwapinga vikali wale wote waliokubali uzushi wa Arius. Zaidi ya hayo, kazi ya Askofu Servasio ilikuwa hasa kueneza dini katika sehemu ya Ubelgiji ya kaskazini na Uholanzi ya kusini. Alizunguka zunguka sana huko na huko, akawabatiza wapagani wengi katika nchi hizi. Toka huko alikwenda kuhiji Roma. Safari hiyo ya kuomba toba alifanya akiwatolea Wakristo wake kwa mitume Petro na Paulo. Mara baada ya kurudi kutoka Roma, alishikwa na homa akafa mwaka 384. Kwanza askofu wa sehemu zile alikaa Tongeren nchini Ubelgiji na baadaye Maastricht nchini Uholanzi. Masalia yake yamewekwa katika kanisa la Mtakatifu Servasio, ndiyo basilika ya Maastricht, ambapo pamehifadhiwa pia fimbo yake, kikombe chake na ufunguo aliyopewa na Papa. Hiyo ni historia fupi ya Mtakatifu Servasio, askofu ambaye alipoteza maisha mwaka 384. Mtazamaji wa Sauti Digital, na sasa tumwangazie Mtakatifu Yohani Mnyamavu ambaye alikuwa askofu ambaye alipoteza maisha mwaka 558. Mtakatifu Yohani huyu anaitwa Mnyamavu kwa sababu alipenda ukimya. Walipofariki wazazi wake alikuwa na umri wa miaka 18. Alitumia mali yake kwa kujenga monasteri apate kutawa humo pamoja na wafuasi wake 10 waliotaka uongozi wake. Alipokuwa na umri wa miaka 28 alichaguliwa kuwa askofu huko Armenia nchini Uturuki. Baada ya miaka 9 ya uaskofu, mataa yalipozidi katika jimbo lake, alikwenda kisirisiri kuhiji Yerusalemu. Toka Yerusalemu alisafiri tena akafika katika monasteri ambayo Mtakatifu Saba alikuwa mkuu wake. Katika monasteri hii walikuwamo watawa 150, kila mmoja na chumba chake. Yohani alipewa kazi ya kuwatekea maji na kuwabebea mawe waashi waliokuwa wakijenga nyumba ya wagonjwa. Aliifanya kazi hiyo kwa furaha na wepesi. Wakati huo wote hakujitaja kuwa yeye ni askofu. Baadaye alipewa kazi ya bawabu na kuwapokea wageni. Aliwapokea wageni hao kwa adabu njema na kuongea nao kwa furaha. Mkuu wa wamonaki alipoona utakatifu wa Yohani alimpa ruhusa ya kukaa peke yake chumbani mbali na watu wengine. Siku ya Jumamosi na Jumapili tu ndipo alipokwenda kushiriki katika misa na kupokea komunyo. Alikaa katika hali hiyo kwa muda wa miaka 4. Mtakatifu Saba hakujua bado kuwa Mtakatifu Yohani ni askofu. Akataka kumfanya padri ili aweze kuwaungamisha watawa na kuwagawia sakramenti ya Ekaristi. Hapo Yohani akaona hana budi kujitambulisha kuwa yeye ni askofu, lakini aliomba siri hiyo isitangazwe. Kisha kukaa kwa jumla ya miaka 76 ya upweke na miaka 9 jimboni, akafa mzee wa miaka 104. Mtazamaji wa Sauti Digital, huo ni mwisho wa historia ya Mtakatifu Yohani Mnyamavu, askofu ambaye alipoteza maisha mwaka 558. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa kuangazia maisha ya watakatifu wa siku hii ya leo Mei 13. Mtakatifu Servasio, askofu ambaye alipoteza maisha mwaka 384, Pamoja na Mtakatifu Yohani Mnyamavu, askofu ambaye alipoteza maisha mwaka 558. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kuangazia maisha ya watakatifu kwa siku ya hii leo. Mpaka wakati mwingine, tumsifu Yesu Kristo.